Okay, sawa Ibraah, tutarudi katika show yako ya Homecoming ambayo inafanyika Nangwanda. Hebu kwanza tuendelee na swala la album. Imeonekana saizi album wasanii wengi saizi wamekuwa wakijitoa kiandaa album kiukubwa zaidi, na tunaona jinsi ambavyo wanazipromote ni kiukubwa zaidi. Ibraah, mpaka saizi una EP, maybe mixtape ngapi ama album ngapi?
Mimi na EP moja ambayo ni Steps EP na karata tatu pia. Naweza nikasema ni EP pia na EP mbili. Na sasa hivi najiandaa kuachia albamu yangu, na soon tu hivi nitawapostia jina la albamu yangu inaitwaje. Yeah.
Okay, uandaaji wa album kipindi cha nyuma ni kama wasanii walipumzika hivi uandaaji wa album, lakini saizi wasanii wengi wamekuwa wakiandaa album kiukubwa. Maybe watu wamekuwa wakisema kwamba hizi platform na digital za kustream music zimekuwa kama ni soko, kwa sababu kipindi cha nyuma watu wanafanya muziki walikuwa wanaenda kwa mdosi, mdosi anagonga kopi kadhaa ndo wanaingiza sokoni, lakini hizi stream za kustream music, Boomplay, Audiomack huko zinarahisisha sana. Ugumu ambao ulikuwa unauona Ibraah maybe kipindi ambacho unashuhudia blaza zako anafanya kazi na saizi, unahisi utofauti wa uandaaji wa album kipindi hicho ambao ulikuwa unashuhudia blaza zako anaandaa na saizi, tofauti ni upi?
Mimi naona hamna utofauti kwa sababu msanii unapoandaa albamu si unaingia studio unarekodi albamu. Inategemea tu na uandaaji wako wewe, unataka je mkakae kambi mrekodi albamu? Mnataka mfanye nini albamu yako, unataka uandaeje, uandae vipi? Ila uandaaji ni ule ule tu albamu. Japokuwa kuna albamu mbaya na albamu nzuri. Yeah.
Okay, Ibraah, umepata nafasi ya kuwa kwenye album ya High School ya Harmonize, nyimbo namba 10 Mdomo, kama nitakuwa nimepatia, na ni wasanii wawili tu kutoka Konde Gang. Mara nyingi Harmonize akiwa studio, Ibraah mara nyingi unakuwa unapenda kuenda kwa sababu wewe ndio umepata bahati na Angela kuwa kwenye, ni kwamba unajipenyeza sana ama inakuwa jamaa Harmonize anasema dogo lazima akae hapa?
Kila unajua kila nyimbo kwa mfano nyimbo ya Angela, Angela ndo msanii wa kike Konde Gang. Ungenipa mimi niimbe kipande cha Angela kweli ningefit, kweli ningekaa. So inategemea tu. It depends kwa sababu sisi tunafanya kazi na inapofika wakati kwamba mtu anahitaji bwana, hii nafasi nataka kae mtu fulani, lazima atakaa yeye kwa sababu ndo amemuona anafiti kwenye hiyo nyimbo ambayo yeye ameimba. So mimi naona ni sawa. Yeah, na ni kubwa na I appreciate sana. Yeah.
Okay. Watu wanasema kwamba Ibraah kuwa kwenye album ya Harmonize na ni wasanii wawili tu kutoka Konde, Harmonize anampa upendeleo. Maneno kama haya labda maybe unasikia kutoka kwangu na pia mtandaoni hapo. Leo nakwambia hivi Ibraah, watu wanasema Harmonize anakupendelea sana. Unavyosikia hii inakupa wakati gani?
Inabidi ujiulize amenipendelea kwamba nimeharibu nyimbo yake lakini nipo tu au nimefanya vizuri. Kwa sababu kupendelewa ina maana huyo mtu adeserve kukaa pale alipo. Sio, unanielewa? Sasa ndio inabidi ujiulize ile nyimbo nimeharibu, nimefanya vizuri. I don't know, watajua wao wanaongelea, lakini mimi na appreciate kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, amefanya vitu vingi ndani na nje. Yaani ndani ya nchi na nje ya nchi. So na appreciate sana
Okay, Konde Gang mko wasanii wengi. Ni msanii gani ambaye anapoandaa nyimbo Ibraah unasema lazima niwepo studio nisikilize key zake anavyopita na mimi labda nipate ujanja? Ni msanii gani ambaye akiwa na rekodi unatamani sana kuwepo studio, wasanii wa Konde Gang?
Harmonize, yeah. Yeah, kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye anafanya vitu vingi, ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anajua, ana uandishi mzuri zaidi. Yeah.
Okay. Ibraah, tuzungumzie kidogo muziki wa mapiano kwa sababu ndo muziki ambao saizi una trend. Watu wasanii wakubwa, Harmonize pia mwenyewe amekuwa akiufanya na umekuwa mkubwa zaidi kwa hapa Tanzania. Kwako wewe Ibraah, hii sound ya mapiano kwa jicho lako maybe huoni kama ina uwa mziki wa Bongo Flava, kwamba wasanii tunakuwa tuna switch kidogo mziki wa Bongo Flava tunauingiza vionjo vingine mpaka tunakosa ile ladha?
Kwani tunachohitaji Tanzania ni nini katika industry? Tunachohitaji ni industry yetu ikue. Yeah. Tunachohitaji sisi katika industry yetu ni mziki ukue. Kwa kama tunachokifanya kinakuza mziki wetu, acha tukue, tuendelee kukua. Yeah. Na kama tunachokifanya kinaua mziki wetu, basi ni lazima kuacha kwa sababu kinaua.
Kwa hiyo wewe hapo ndo ufikirie kwamba tunachokifanya kinakuza mziki wetu au tunaua.
Okay, ukiusikiliza Ibra mziki wa mapiano, kazi unaiona ipo wapi? Kwa producer ambaye anatengeneza beats ama ni kwa msanii yupi ana kazi sana?
Wote wana kazi. Tena sio ndogo, ni kubwa, kwa sababu bro, mziki uko hivi. Ukisema unaimba Bongo Flava, inabidi uzingatie Bongo Flava, uandike topic, kwa sababu mziki ni story. Inabidi uandike topic, mtu ajue bwana huyu kaimba hichi. Na inabidi ukiimba mapiano ujue kwamba huyu mtu kaimbia hichi kitu. Yeah.
Okay. Ibra, umesema kuna album yako itakuja. Naamini saizi album ya Harmonize ndo kwanza ni ya moto. Sawa, ameiachia akiwa nje, bado hajaiachia hapa akiwa Tanzania, kuipiga promo, maybe listening party. Album yako itachukua muda gani mpaka kuachia hii interview ya Harmonize kuipromote album yake?
Hiyo ni mipango ya management. Management itakaposema sasa hivi ni tayari unaweza kuachia album, nitaachia kwa sababu album yangu iko tayari, bado iko imesha submitiwa, bado tu kupanga tarehe bwana, tarehe fulani tunaachia bwana, siku fulani tunaondoka. Yeah, bado chache sana.
Labda okay. Sawa, Ibra, labda tuibie kidogo na hiyo labda iwe exclusive kidogo, japo umesema ni masuala ya management. Ni wasanii gani kutoka Konde Gang humo ndani kwenye album yako hawezi kukosa?
Sasa hiyo inategemea. Hiyo inategemea kwa sababu mziki muda wote una change, mziki muda wote unakuwa tofauti. So tuombe tu Mwenyezi Mungu taviona vitu vyote, kwa sababu nitaposti, siwezi kutoa wakati niko chumbani na vitu vyangu. Nitaposti Instagram yangu ipo, nitaposti, nitawaonyesha wasanii ambao nimewashirikisha, yeah, na mtasikia mziki. Yeah.
Labda kwa nyimbo itakuwa nyimbo ngapi?
Sijajua management inataka ziwe nyimbo ngapi, lakini kwa upande wangu nilipendekeza ziwe kama hata 15 hivi zitakuwa zinatosha.
Okay. Sawa Ibra, turudi kwenye show yako ya Homecoming Nangwanda. Kwa nini Nangwanda labda?
Ni kwa sababu ni nyumbani, ya narudisha fadhila nyumbani kwa wanamtwara, watu wangu wa nguvu, napendaga kuwaita hivyo. Yes.
Okay, Ibra, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna moja ya interview fulani iliweza kutembea sana kutoka mpenzi wako. Ni kweli Ibra nyumbani uliacha mpenzi?
Hakuwa mpenzi wangu, na kama angekuwa mpenzi wangu ningesema tu, kwa sababu nilikuwa nishaachana naye. Mimi of course nilimwacha mpenzi wangu nyumbani, lakini nilikuwa ashaolewa, ashakuwa na familia. Yeah, ni miaka mingi. Yeah.
Okay, hapo hapo katika masuala ya mahusiano, Ibra amekuwa ukificha sana masuala ya mahusiano. Je, ni management imekuwa ikitaka hivi ama ni hiyo ni lifestyle yako Ibra wewe toka muda mrefu?
Swala la mahusiano na management ni tofauti. Management inasimamia biashara yangu, mziki wangu ni tofauti na vitu vingine vyote. Yes.
Sasa saizi Ibra ni kijana ambaye yuko single, ready for mingle, ama tayari uko kuna mahusiano mzee wangu?
Mimi niko single bro.
Okay, bana, kwenye comment hapo wadada ambao mnataka kuwa na Ibra mnaweza mkashusha namba zenu. Ibra turudi hapa, turudi.
So kama hata mkoa wako hauko mbali sana Mtwara, unaweza ukachukua zako usafiri na ukafika Nangwanda pale, tuje tu enjoy mziki. Na after Mtwara pia kuna mikoa mingine ambayo nataenda kufanya show, lakini tukishamaliza Mtwara basi tutaambiwa ni mkoa gani tunaenda kumalizia kufanya show. Inshallah panapo majaliwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, interview yetu imependeza, interview yetu ni nzuri sana. Yeah.